Jaribu kuona nini tunaweza tukasema mahali hapa kwa ajili ya maisha ya vijana. Lakini niseme haya kabla hatujasoma neno la Mungu, niseme haya. Kanisa linalokuwa na kuendelea ni kanisa ambalo linajenga nguvu ya vijana. Ya pili, kanisa linaloendelea ni kanisa ambalo vijana wamejipanga na wako hai ndani ya kanisa. Hayo ni mambo mawili nimesema. Moja, kanisa linaloendelea nimesema ni kanisa ambalo linaangalia hii huduma ya vijana kwa ukaribu. Hilo kanisa litaendelea. Na kanisa linaloendelea ya pili ni kanisa ambalo vijana wanajua position yao ndani ya kanisa. Tukitaka kuua kanisa leo kabla ya jioni haijafika, tuache hao watu wanaitwa vijana. Na labda pengine tuende mbali zaidi, sio tu vijana, lazima tuanze na watoto. Kabla hatujapata vijana, lazima tuhakikishe tumewapata watoto. Tukiwapata watoto tunapata vijana. Tukiwapata vijana tunapata wazee wa kanisa hili. Na sio kanisa tu, kanisa lote duniani. Na huu ni mfumo wa dunia. Nchi yoyote ambayo inataka kuendelea lazima iangalie vijana wamekaa wapi. Ukiua vijana kwa chang'aa, ile pombe moshi, kwa bangi, msokoto, usharati na uzinzi, uvivu, kuua future yao, hiyo nchi, hiyo kanisa, uwe na uhakika halitoboi. Ukweli ni